Kuu la Dar es Salaam, Parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima, risala kwa Mheshimiwa Askofu Mkuu, Mhashamu Askofu Mkuu, siku ya uzinduzi wa parokia tarehe 22 mwezi wa kwanza 2023. Mhashamu Askofu Mkuu, Mheshimiwa Dekano, Mheshimiwa Paroko, waheshimiwa mapadri wote wa Dekano ya Ubungo, waheshimiwa mapadri, masista na watawa wote, viongozi wa serikali, waheshimiwa kamati tendaji ya parokia, viongozi wa halmashauri walei, ndugu walei waalikwa, waumini wenzangu, kanisa la Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na misionari.
Kanisa la Kisinodi.
Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kupata zawadi ya uhai mpaka hii leo. Tunapozindua parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima, tunamshukuru Mhashamu Askofu Mkuu kwanza kwa kututeua kuwa parokia teule mnamo tarehe 23 mwezi wa kwanza 2022, na pia kwa kututangaza kuwa parokia teule, kuwa parokia tarehe 6 mwezi wa kwanza. Tunasema asante sana. Parokia hii ilianza kama maktaba na baadaye kituo cha sala kwa ajili ya kusanyiko la sala kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Mwaka 2017 ilimpendeza Mungu kwa kituo chetu cha sala kupandishwa hadhi ya kuwa kigango ambacho kilizinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 2017. Kigango kilianza na jumuiya 18 zikiwa chini ya kanda 4. Kigango kilianza na waumini 400 na kiliendelea kukua hadi kufikia waumini 2500. Baada ya kuona kwamba eneo la kigango halitoshi kujenga kanisa na nyumba ya mapadri, tuliadhimia kutafuta kiwanja kwa ajili ya kujenga kanisa na nyumba ya mapadri na mahali mahitaji mengine. Mwaka 2021, ikiwa ni miaka 4 toka tupandishwe hadhi ya kuwa kigango, tulipata kiwanja eneo ambalo ni jirani na ni rahisi kufikika kwa waumini wote, lenye ukubwa wa square mita za mraba 10,460 zinazokadiriwa ekari 3. Tunamshukuru Mungu kwani kwa msaada wake Mhashamu Askofu Mkuu, kwa majitoleo ya waumini tumefikisha kukamilisha malipo yote na kupata hati miliki. Baada ya hatua zote za kuwa kigango kukamilika na kuona jinsi ambavyo watu wa Mungu wanavyotamani kuendelea kuboresha mahusiano na Mungu na wanadamu, pia kukua kiimani na hasa kuboresha maisha ya kiroho. Mnamo tarehe 23 mwezi wa kwanza 2022, ukiwa katika ziara ya kichungaji na ulivyoona hamu ya waumini walivyokuwa nayo kupata huduma ya kiroho, ilikupendeza Mhashamu Askofu Mkuu kipandisha hadhi kigango cha Bikira Maria Msaada wa Daima kuwa parokia teule. Uteuzi wa kuwa parokia teule ulitupatia faida ya kupata misa 2 kila Dominika na siku za kila juma kila siku, kuabudu Ekaristi kila Alhamisi na kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Pia tulishiriki kazi mbalimbali za dekano na za jimbo tukiwa tunajitegemea chini ya usimamizi wa Father Timothy Ogutu. Haya yote yatufanya tuwe na maono ya kutafuta kuwa parokia kama ilivyopata huduma zote za kanisa kwa ukaribu zaidi. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 2022 tulianza rasmi maandalizi ya ukarabati wa nyumba ya mapadri, na hivi leo Na hivi leo Mhashamu Askofu Mkuu, tuna furaha tunapomshukuru Mungu kuwa nyumba ya mapadri imekamilika. Leo hii tunakukabidhi hati ya kiwanja, nyumba ya mapadri pamoja na gari moja kwa ajili ya kutumia katika huduma za parokia. Mhashamu Askofu Mkuu, kwa namna ya pekee tunakushukuru kwanza kwa kushirikiana nasi katika kununua kiwanja, kwani ulitupatia mchango mkubwa wa pesa na ushauri. Tunashukuru kwa kutangaza kuwa parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima tarehe 6 mwezi wa kwanza 2023 na hadi leo kukubali kuja kuzindua na kumsimika paroko. Tunashukuru pia kwa kutupa paroko na shemasi watakaohudumia hapa parokiani. Na ahadi yetu kwako ni kwamba tunawapokea na tutawatunza. Mhashamu Askofu Mkuu, maono yetu kwa sasa ni kujenga kanisa litakalobeba waumini 1500 kwa wakati mmoja. Ikikupendeza na kwa vile tayari umeisha itangaza parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima, ofisi yako kuu iruhusu kiwanja hiki kibadilishwe matumizi kutoka kuwa shamba ili kuruhusu matumizi mbalimbali ya taasisi. Mpango bora wa matumizi wa ardhi uliandaliwa na wewe Mhashamu Mkuu umekubali kuutumia. Kwa namna ya pekee tunawashukuru shirika la Claretian Mission kwa kuwa mapadri kutuhudumia wakati wote toka tulipokuwa parokia ya Kimara hadi sasa tunapozindua parokia yetu. Tunashukuru shirika la Benediktino kwa kutupatia watawa ambao wanatuhudumia hadi sasa. Shukrani za pekee kwa Padri Francis CMC kwa maono yake ya kununua uwanja Korogwe na Padri Sahaya Raji CMF aliyeanzisha kituo cha sala hapa Korogwe. Tunampongeza na kumshukuru sana Yesu Raji Michael CMF kwa ujasiri wake aliyothubutu kusaini mkataba wa kununua kiwanja cha shilingi milioni 521, kwani haikuwa kazi rahisi. Kwa maana kwa namna ya pekee tunamshukuru Timothy Ogutu CMF kwa kazi kubwa aliyoifanya, sio tu kwa kuendelea kukuza imani, lakini kumalizia malipo ya ununuzi wa kiwanja, pia kwa kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mapadri. Tunawashukuru mapadri wasaidizi wote na mapadri wote waliotuhudumia huduma hapa Korogwe. Tunashukuru kamati tendaji ya parokia Kimara na waumini wote kwa jinsi ambavyo walishirikiana nasi hadi kufikia siku hii ya leo. Tunashukuru wageni wote walioalikwa na waliofika kushiriki nasi leo hii. Mwisho, si kwa umuhimu, kamati tendaji ya parokia tunashukuru kwa dhati waumini wote kwa sadaka zao na maendeleo ya parokia. Tunashukuru kamati ya ujenzi, kamati ya ununuzi wa gari, kamati zote zilizoshirikiana nazo hadi kufikia hapa. Tunashukuru mafundi wote waliohusika katika kukamilisha kazi hii, na hasa hakika hatutaacha kurudia maneno haya ya shukrani ili yasikike na kukaa mioyoni mwenu, kwani moyo usioshukuru hukausha mema yote. Msifu Yesu Kristo.
Makofi kwa mwenyekiti tena.
Usiongee sana, na ukiwa una furaha pia usiongee. Leo na furaha, lakini naomba niwe muungwana, niongee kidogo tu, naomba sitaisahau. Nakumbuka nilipokuja kwa ofisi yako makaratasi mengi sana, na moja kati ya makaratasi niliyokuwa nayo ilikuwa ni plan ya ile jengo ya nyumba mapadri. Niliangalia kwa makini, ukatafakari, na kwa maneno yako ukasema thubutu tu, na bila shaka umethubutu, and here is where we are now.